Kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 25 mstari wa pili mpaka wa 25. Mimi nitasoma mingine, lakini namuomba mmoja kiongozi, naomba achukue maiki. Ambaye amepata anaweza akasimama akapewa maiki akasoma. Samueli wa kwanza, asante, mlango wa 25 mstari wa pili mpaka wa 25. Samueli wa kwanza mlango wa 25 mstari wa pili mpaka wa 25. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma kitabu cha Samueli wa kwanza sura 25 mstari wa pili mpaka wa 22 na 25.
25.
Na huko Maoni kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa na mali yake katika Karmeli. Naye yule mtu alikuwa mkuu sana, mwenye kondoo 3,000 na mbuzi 1,000. Naye alikuwa akiwakata manyoya kondoo zake huko Karmeli. Na jina la mtu huyo aliitwa Nabali, na jina la mkewe aliitwa Abigaili. Na huyo mwanamke alikuwa mwenye akili njema, mzuri wa uso, bali yule mwanamume alikuwa hana adabu, tena mwovu katika matendo yake. Naye alikuwa wa mbari ya Kalebu. Basi Daudi akasikia huko nyikani ya kuwa Nabali alikuwa katika kuwakata manyoya ya kondoo zake. Daudi akatuma vijana 10. Daudi naye akawaambia hao vijana, kweeni mwende Karmeli na kumwendea huyu Nabali ili mnisalimie. Na hivi ndivyo mtakavyomwambia huyu aishie salama: amani na iwe kwako, na amani nyumbani mwako, na amani kwa wote ulio nao. Nami sasa nimesikia ya kuwa una watu wanaokata manyoya ya kondoo zako. Haya, wachungaji wako wamekuwa pamoja nasi, wala hatukuwadhuru, wala hawakukosa kitu wakati wote walipokuwako huko Karmeli. Waulize vijana wako, nao watakuambia. Basi na wakubaliwe vijana hawa machoni pako, maana tumekujia katika siku ya heri. Uwape na kusihi chochote kitakachokujia mkononi, uwape watumwa wako na mwanao Daudi. Basi walipofika vijana wake Daudi akamwambia Nabali sawasawa na maneno hayo yote kwa jina la Daudi. Kisha wakanyamaza. Naye Nabali akawajibu wale watumishi wa Daudi akasema, huyu Daudi ni nani? Na mwana wa Yese ni nani? Siku hizi kuna watumwa wengi wanaomtoroka kila mtu bwana wake. Basi mimi je, nitwae mkate wangu na maji yangu na machinjo yangu niliyowachinjia hao watu wangu wakatao manyoya kondoo zangu, na kuwapa watu ambao siwajui wametoka wapi? Basi vijana wake Daudi wakageuka wakaenda zao. Wakarudi nao wakaja wakamwambia sawasawa na maneno hayo yote. Kisha Daudi akawaambia watu wake, haya, jifungeni kila mtu upanga wake. Nao wakajifunga kila mtu upanga wake. Daudi naye akajifunga upanga wake. Nao wakapanda nyuma yake Daudi, wapata kama watu 400, na watu 200 wakakaa na vyombo vyao. Lakini kijana mmoja wapo alimpasha habari Abigaili mkewe Nabali, akasema, tazama, Daudi alituma wajumbe kutoka nyikani waje ili kumsalimu bwana wetu, naye akawatukana. Walakini watu hawa walitutendea mema sana, wala hatukupata dhara, wala sisi hatukupotewa na kitu chochote wakati wote tulipofuatana nao tulipokuwako mavueni. Watu hao walikuwa boma kwetu usiku na mchana, wakati wote tulipokuwa nao tukiwachunga kondoo. Basi sasa ujue na kufikiri utakayoyatenda, kwa sababu yamekusudiwa mabaya juu ya bwana wetu na juu ya nyumba yake yote, kwa kuwa yeye ni mtu asiyefaa kabisa, hata mtu hawezi kusema naye. Ndipo Abigaili akafanya haraka akatoa mikate 200 na viriba viwili vya divai na kondoo watano waliofanyizwa tayari na vipimo vitano vya bisi na vishada 100 vya zabibu na mikate ya tini 200.
Akavipakia vitu hivi juu ya punda, akawaambia vijana wake, "Haya, tangulieni mbele yangu, angalieni mimi nawafuata." Ila hakumwambia mumewe Nabali. Ikawa alipokuwa amepanda punda wake na kuteremka penye sitara ya mlima, tazama, Daudi na watu wake walikuwa wakishuka kumkabili, naye akawakuta. Basi Daudi alikuwa amesema, "Hakika ni bure nilivyokuwa nikilinda nyikani yote aliyo nayo mtu huyu, asipotewe na kitu chochote cha mali yake yote, naye amenilipa mabaya badala ya mema. Mungu naye awafanyie hivyo adui za Daudi na kuzidi, nikimwachia katika wote walio wake hata mtoto mume mmoja, kutakapopambazuka asubuhi. Ndipo hapo Abigaili alipomwona Daudi, alifanya haraka akashuka juu ya punda wake, akamwangukia Daudi kifurifuri, akainama mpaka chini, akamwangukia miguuni pake, akasema, "Juu yangu bwana wangu, juu yangu mimi na uovu, na uwe uovu. Tafadhali mjakazi wako na anene masikioni mwako, nawe uyasikilize maneno ya mjakazi wako. Mstari wa 25. Nakusihi bwana wangu, wewe usimwangalie huyu mtu asiyefaa, yaani Nabali, kwa maana kama lilivyo jina lake ndivyo alivyo yeye. Jina lake ndilo Nabali, na upumbavu anao. Lakini mimi mjakazi wako sikuwaona hao vijana wa bwana wangu aliowatuma. Amen.
Amen. Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Wow. Namshukuru Mungu ambaye ametupa kibali tena siku hii ya leo. Kwa wale ambao hawakuwepo Jumapili, ninaitwa Walter Kiwelu, lakini sio Walter tu Kiwelu, na wengi wananifahamu naitwa MC Kiwelu. Bwana asifiwe. Nimeona marafiki zangu wengi tumekutana ukumbini, hebu tupungiane hapa. Wow, asante. Mungu awabariki sana. Lakini leo niko kwa nafasi nyingine, na wiki iliyopita tulikuwa na somo kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kama fundi wako wa ujenzi amekwisha kuharibu msingi, alafu nyumba kagorofa kako ndo kameisha, injinia anakuja na kuambia msingi umeharibika, mwenye haki atafanya nini? Tukaangalia habari ya Simeon Petro, lakini leo tusitazame kwa Simeon, hebu tuangalie kisa hichi cha Nabali na Abigaili. Wangapi walishasikia habari za Abigaili? Habari au wengine wanasikia tu neno Abigaili, mwanamke Abigaili. Hebu tusikie kisa hichi ambacho kuna mahali natamani leo kitutoe katika maisha yetu. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Tunapozungumza habari ya msingi, ili niweke msingi vizuri wa somo hili, ni sawa na familia tulizotoka sisi, ni sawa na familia ya kwako. Mungu amekupa watoto. Wale watoto namna ambavyo unawalea ndio msingi wa maisha yao unawatengenezea. Kwa hiyo hatima ya watoto wako iko mikononi mwako, kuharibika au kuwa wewe. Kwa nini? Kwa sababu mimi na wewe ndio tunawatengenezea watoto wetu misingi. Na hapa niseme neno moja ambalo wakati na tafakari wiki hili neno nikajikuta na tafakari, na wakina mama mnisamehe kama nitaongea vibaya. Tukitazama kwa asilimia kubwa, watoto waliolelewa na mama bila baba, misingi yao huharibika.
Utanielewa bado. Ni wachache ambao wamepita mikononi, neno ambalo wanatumia siku hizi ni single mother, waliolelewa na single mother na wanaolelewa na baba na mama, wengi wao malezi yao yanakuwa tofauti. Ni wamama wachache ambao Mungu amewapa, na ukiwakuta ni kwa sababu wana Mungu ndani yao, wamepambana na watoto wao na watoto wao wakasimama kana kwamba nyumbani kuna baba na kuna mama, lakini kuna mama mmoja tu amepambana nao, na si yeye, ni Mungu aliyoko ndani ya huyo mama. Lakini hawa tulionao leo Mwinji wapo wanaitwa single mother, lakini ndani yao hawana Mungu, ndani wao hawana hekima ya kimungu, alafu wana watoto wanawalea nyumbani mwao. Nakwambia ni tofauti sana. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Umeshindwa kumtengeneza mtoto wako wakati mdogo. Waswahili wanasema samaki mkunje angali mbichi. Kama malezi ya mtoto wako umeyashindwa wakati yuko nasari, yuko shule ya msingi, anaenda sekondari, utaweza kuja kumtengeneza anapokuwa chuo. Ni kwa nini? Umeshaharibu misingi. Kuna misingi mingine amekutana nayo, na hiyo misingi aliyokutana nayo ndiyo atakayoiishi. Na kuja kuondoa huo msingi ni kazi kubwa. Sasa hapa leo tumekutana habari ya Nabali na Abigaili. Kuna watu watatu kwenye hii Biblia wanazungumzwa hapa. Kuna Nabali, alafu kuna mke wake anaitwa Abigaili, alafu tunaye mfalme Daudi. Daudi alikuwa ni mfugaji, alikuwa akilinda kondoo huko machungani porini. Ingekuwa dunia leo tunawafananisha Daudi na wenzetu wa Maasai, wako machungani. Sasa wakati wako machungani, Daudi yeye alikuwa na jeshi, alikuwa na watumishi wengi, na Nabali alikuwa ni tajiri mwenye mifugo mingi. Wakati wakiwa huko machungani porini, Daudi akatumia sehemu ya watumishi wake wa jeshi lake kulinda mali za Nabali. Na Biblia inatuambia mali za Nabali hazikuguswa mchana wala usiku kwa sababu ya Daudi. Na Biblia inatuambia huyu Nabali alikuwa ni tajiri. Sasa Daudi akasikia habari ya kwamba Nabali huko machungani anaondoa kondoo manyoya, anawachuna manyoya. Kwa wengine, wakati wana wa Israeli unaposikia wananyolewa au wanatoa manyoya, ni wakati wa mavuno, ni wakati wa hesabu, yani ndio wakati ambao mali zimekubali. Kwa hiyo anaziondoa mali nyingine kwa faida. Kwa hiyo Daudi akatuma watumishi wake kwenda kwa Nabali. Na kwa nini Daudi alituma? Kwa sababu Daudi alijua huyu bwana mimi nimemlindia kondoo zake huko porini, hazikuliwa na simba wala dubu wala wezi wa mifugo hawakusogea, kwa sababu mimi nilimlindia. Amen. Kwa hiyo Daudi alikuwa na uhakika kwamba ninapotuma huyu bwana anipe chochote, nina uhakika atanipa, kwa sababu atalipa fadhila ya vile nilivyofanya. Sasa Nabali, Biblia inatuambia alikuwa ni mtu tajiri, lakini mwenye kiburi. Daudi alipotuma Vijana wakaenda wakamkuta Nabali. Tena Daudi mtumishi wa Mungu alituma maneno mazuri mwingi, akamwambia mkifika mwambieni amani ya Bwana iwe nawe, amani ya Bwana iwe na watu wa nyumbani mwako. Alafu mkisha tanguliza hivi mwambieni nilichowatuma. Wale watumwa wakamwambia, sikiliza majibu ya Nabali. Mtu mwenye kiburi anajiinga na kiburi. Akamwambia, huyo Daudi ni nani? Na Daudi ni mtoto wa Yese. Akamwambia, na huyo Yese ni nani? Hapo huwezi kunielewa. Labda ni Mwinchi na Palishweka wamemtuma mzee Hagai. Mzee Hagai, haleluya. Akamwambia, Bwana naomba uende labda kwa mzee fulani pale, mzee Mwakatobe, nenda kamwambie pale kanisani tuna kaujenzi kanaendelea, pale kanisani tuna sikukuu ya Mikaeli na watoto, pale kanisani tunatengeneza madhabahu, pale kanisani tunataka kununua spika. Kwa hiyo mzee Hagai, naomba nenda kwa mzee Mwakatobe. Mwinchi anaposema nenda kwa mzee Mwakatobe, ana uhakika na mzee Mwakatobe ya kwamba hicho alichoombwa anacho. Alafu mzee Hagai amefika kwa mzee Mwakatobe, mzee Mwakatobe anamwambia huyo Mwinchi ni nani na utumishi wake ni wa nani? Hivi ulishakutana na jibu la mtu kama huyu, alafu ni mtu anayekujua? Hello? Kule kwetu Marangu, je, wa Marangu nao kidogo kama Wahaya. Wahaya ndugu zangu, haleluya. Watu wanakuambia Marangu wanaringa kama Wahaya, wana maringo kama Wahaya. Yaani brother, ni mtu umesomaye darasa la kwanza mpaka la saba, form 1, form 4, 5, 6 chuo, alafu kuna siku mnapoteana miaka mitatu minne, unakutana naye ameshanunua kasubaru kake, ana kalendikuza, amejenga kagorofa kake pale nyumbani, unaenda kumtembelea, amevaa kapensi na sendo, ndio vaji yao wao, amevaa kapensi na kasendo, alafu unamsalimia, asema shehe za leo, anasema hivi wewe ni wako nani tena? Bwana asifiwe. Hebu geukia jirani mwambie hivi wewe ni wako nani tena? Bwana asifiwe. Hili ndio jibu ambalo Nabali alijibu. Huyo Daudi ni nani? Na huyo Yese baba yake ni nani? Akajibu akamwambia, siwezi kutoa vitu vyangu kwa ajili ya watu nisiowajua. Yaani anamkana mchana kweupe, lakini kinachosababisha mkane nini? Ni ile jeuri na kiburi alicho nacho. Na ngoja nikwambie hapa, ukiwa tajiri, ukiwa na mwenye mali nyingi sana, ukikosa hekima, utajiri na mali yako ni sifuri. Hekima hakuwa nayo Nabali. Kwa hiyo wale watumwa wakarudi kwa Daudi, wakamfikishia Daudi, wakamwambia yule bwana amesema wewe ni nani? Alafu jiulize Mwinji. Alafu Daudi ndiyo mkuu, yeye ndiyo mfalme. Alafu namwambia wamekuambia wewe ni nani? Ngoja nitoe kile Kiswahili cha juzi kati. Who are you? Sio kwa maana hiyo, kwenye mafundisho haya usinielewe vibaya. Amen. Kwa hiyo Daudi anawaambia watumishi, anawaambia wamekuambia wewe, who are you? Wewe ni nani? Haleluya. Inauma eh? Mzee wangu, inauma eh? Yaani wewe umemtuma mtu kwa mzee Hagai, bwana leo nimeishiwa kamboga, alafu mzee Hagai mzee wako wa kanisa mwenzio anamwambia huyo ni nani? Na huyo mzee wa kanisa ni nani? Kiburi cha fedha, kiburi cha mali. Nabali alipojibu hayo, Daudi alipofikishiwa, sikiliza, Daudi akaghadhabika moyoni, akawaambia vijana wake, kila mmoja achukue Yuko hapa tunamuona mwanamke mmoja shujaa. Si kama kuna wanawake hapa wangepiga vigelegele. Ndio tunamuona mwanamke mmoja shujaa anaitwa Abigaili. Akapashwa habari na kijana mmoja. Unajua kwenye kazi bwana, viherehere hawakosi kuwepo. Alitoka kijana mmoja aliyesikia majibu aliyojibu Nabali, akakimbia mbio, akasema sisi twafaa. Akamfuata Abigaili. Kwa sababu gani alimfuata? Alimjua Abigaili, moyo wa Abigaili na moyo wa mume wake ni vitu viwili tofauti. Hatuwezi kuangamia wakati tuna mwenye hekima hapa. Akamwambia Abigaili, Daudi ametuma watu hapa, lakini bwana wako amemtukana, bwana wako amemjibu jeuri. Sikiliza nikwambie, Abigaili hakwenda kwa Nabali. Abigaili akaenda kwenye zizi la kondoo, akachukua kondoo walionona, akachukua mbuzi walionona, akachukua dhahabu, akachukua tende, akachukua vitu vya fedha, akachukua punda wake, akawaambia vijana, nifuateni mimi. Akachukua vile vitu usiku ule ule, akakimbia anaenda kwa Daudi. Ngoja nikwambie, wakati Abigaili anaenda kwa Daudi, wakakutana njiani. Yaani Daudi ndio amekuja na ghadhabu yake, ana jeshi lake, panga ziko mikononi mwake, alafu yeye ndiye anaongoza msafara wa kwenda kuangamiza familia kwa Abigaili. Alafu Abigaili alipomwona kule, akashuka kwenye punda wake, akapiga magoti, akasema, Bwana wangu unirehemu kwa sababu ya upumbavu wa mume wangu. Unirehemu kwa sababu ya upumbavu wa nani? Wa mume wangu. Wanaume, inauma kuitwa mpumbavu. Jiulize, kwa nini Abigaili hakuenda kwa mume wake? Abigaili aliujua moyo wa mume wake, akajua nikianzia hapa twafaa, huyu jamani jiwe habadiliki. Kwa hiyo katika hili sihitaji kumshirikisha. Na hapa ndiko nakotaka nikuambie, kwa habari ya Mungu wako, kuna mahali ndoa weka pembeni, kuna mahali ofisi weka pembeni, wewe na Mungu wako ndicho kitakachokuokoa. Ukienda kushirikisha wengine utakufa, utaangamia, utaisha maskini. Tumia akili yako. Wengine wakasema akili ya kuambiwa changanya na ya kwako. Huyu kaniambia nisitoe, lakini ninavyomjua Mungu wangu, potelea Morogoro, acha nikatoe. Nikitoa sipotei, bali ninatengeneza. Ndipo mwanamke shujaa tunayemhubiri leo anaitwa Abigaili akapiga magoti kwa Daudi akasema, Bwana wangu uturehemu. Akamwambia, sio tu uturehemu, ninao kondoo, ninao mbuzi, ninazo chakula, ninayo mkate, ninayo mafuta, nimekuletea ukale wewe na watumishi wako. Ngoja nikuambie somo jingine hapa. Sadaka inabadilisha historia. Sadaka inabadilisha moyo wa maangamizi. Sadaka inabadilisha hukumu. Hukumu iliyokuwa imekusudiwa juu ya Abigaili, oh, pale pale ikabadilisha mazingira. Oh, Abigaili akatoa sadaka. Ninachotaka nikuambie nini? Sadaka inabadilisha hata laana kwenye familia. Sadaka inabadilisha hata maneno magumu yaliyonenwa kwenye ofisi. Sadaka inabadilisha maneno yaliyotamkiwa ya kwamba hutaolewa, ya kwamba hutazaa, ya kwamba hutaendesha gari, ya kwamba hutajenga. Sadaka inabadilisha. Sio mimi, nenda kamuulize Abigaili. Daudi alikusudia kuua mpaka watoto wake, kusudia kuua ng'ombe wake, lakini alipobeba sadaka, na kuambia Daudi alipoiona tu sadaka akapokea, moyo wake ukabadilika. Hakuangalia tena hukumu, akaangalia rehema juu ya Abigaili. Hapa kungekuwa kuna mwanamke Abigaili angepiga vigelegele. Shida hapa kina Abigaili hamna, tunao akina Manka wengi hapa. Haleluya. Hebu mgeukie jirani yako mwambie ni Abigaili au ni Manka. Yaani shida hatuna kina Abigaili, tunao akina Manka. Yaani Nyenyekee kwa mume wangu, yaani mimi nikamfunika, atajua na pombe zake, atajua hakuna. Yupo mwanamke Abigaili pamoja na upumbavu wa mume wake, akasema kama ni pumbavu, nimepewa mpumbavu wangu, acha niende naye hivyo hivyo. Pote ya Morogoro, kuna mama yuko hapa anasema hapana, Kiwelu wewe uchui huyu wa kwangu, acha. Analewa na kojoa kitandani, anatapika kitandani, huyu anaondoka Jumamosi anarudi Jumapili, huyo huyo koma naye kwa jina la Yesu. Ndio Bwana aliyekupa. Uking'ang'ana kwenye madhabahu ya Bwana, kuna siku moyo wake utabadilika. Muulize jirani yako kama umekaa na mama, muulize ni Manka au ni Abigaili. Abigaili anabadilisha historia, alafu anamweleza mfalme mwinji, mume wangu ni mpumbavu. Inauma eh? Kwa maana hiyo, kama mume wangu ni mpumbavu, na kuomba Daudi usituangamize kwa sababu ya upumbavu wa mume wangu. Okay. Mzee Hagai, tuangalie upande wa pili. Hivi kama Abigaili asingebeba ile sadaka akaenda kwa Daudi, ni nini kingetokea? Wanyama wote wangeuawa. Watoto wake, Daudi alisema hata mtoto wa kiume hatasalia, mpaka na watoto wake wangekufa. Hivi unajua wewe ni wangapi waliodhamiria kukuua? Ni wangapi walidhamiria kukuloga? Ni wangapi walidhamiria watoto wako wasifaulu? Wangapi walidhamiria ya kwamba mtoto wako asiolewe? Wangapi wamedhamiriwa biashara yako isiende? Hivi ulishawahi kujiuliza, unafikiri kila unayecheka naye anadhamiria mazuri kwenye maisha yako? Wangapi mmedhamiria? Je, kama uhusiano wako na Mungu hauko sawa, yale madhara yanapokupata wewe unafikiri tu ni laana? Wapo waliokusudia mabaya kwa ajili yako, lakini kwa sababu ya sadaka uovu unaondolewa, mabaya yanaondolewa. Nikupe mfano, nilishautoa hapa nafikiri. Nikupe mfano. Kulikuwa na mzee mmoja kule kwetu tajiri sana, lakini huyu hakuwa kama Nabali, alikuwa tajiri mwenye hekima. Sasa kidogo sasa hivi kumebadilika. Wakati huu mimi sio mkubwa sana, ila angalau wa katikati. Wakati wetu huo ukisikia sikukuu ya Mikaeli na watoto, ile wiki haulali, unaota pilau, unaota soda, na sio soda tu, kuna juisi zilikuwa zinatengenezwa inaitwa Super Dip. Wangapi wamekunywa Super Dip? Pakti moja unakoroga debe 20. Unaiona rangi. Kwa hiyo ile wiki nzima unaanza kusikia harufu ya Super Dip kabla ya Jumapili haijafika. Unaanza kusikia harufu. Unapewa soda ya Fanta, kile kizibo, kile mfuniko, unakaa nacho na kigusa, unasikia soda ya harufu ya Fanta. Unahisi kama umekunywa soda. Wangapi wamepita mazingira hayo? Sasa yule mzee, sikukuu ikawa ngumu, mavuno hamna. Yule mzee akasema, basi mimi naomba sikukuu ya huu mwaka nitatoa mali yangu, nitawalisha watoto. Yule mzee akaenda akaleta mchele, watu wakapika pilau, akaleta hizo Super Dip, akaleta vibiskuti, wale walimu wa Sunday school wakapewa zawadi. Ibada ilipoisha watu wakaondoka. Kesho yake yule mzee alikuwa anafanya kazi Moshi mjini na alikuwa na gari, lakini kuna wakati alikuwa hapendi kutumia gari, anapanda gari anaondoka. Sasa alikuwa kituoni anasubiri basi, na pale kituoni kulikuwa kuna kona, kwa hiyo gari linatokea huku linakuja. Kwa hiyo ukiwa kituoni upande huu haulioni gari. Sasa pale mtaani kuna chizi mmoja alikuwepo, chizi fresh. Yaani ni yule chizi ambaye yupo unaweza kumtuma akaenda, lakini kidogo hayuko sawa. Kwa yule akawa Yuko shambani. Kwa hiyo yule baba amesimama, ana mwili mkubwa kweli. Yule chizi akawa yuko shambani, yule chizi akawa anacheza na yule babu, anamjua mpaka jina, anamtaja, mzee fulani, mambo. Yule mzee akaona mtu anachezea mambo, baadaye akawa anapiga makofi, baba mzee. Yule mzee anachukua mpaka jiwe, anatoka, anajificha kwenye migomba, anarudi, mzee fulani njoo. Akamwambia njoo angalia, yaani kama kuna kitu anamuonyesha, njoo angalia. Yule chizi akakazana kweli, akapiga makofi, akamwambia njoo haraka, njoo haraka, angalia. Yule mzee akafikiria, akasema usikute huyu namuona chizi, ukute kuna kitu cha maana ananionyesha, au kuna mtu kafa shambani katupwa huko, hebu ngoja niende. Yule mzee akavuka barabara, akawa anamwelekea yule chizi, akapanda pale shambani. Wakati amepanda tu pale shambani, yule chizi mbio akawa anacheka kweli, anamcheka sasa yule mzee kwamba nimekukomoa. Yaani chizi ni anacheka. Yule mzee akasema nikikukamata. Wakati mzee anasema nikikukamata, alisikia kishindo hajawahi kusikia kwenye maisha yake. Pale kulikuwa na maeneo ya kwetu Marangu kutoka Rombo, kulikuwa na fuso zinatoa mahindi huko zinapeleka mjini na ndizi. Imefeli breki, imetoka upande, ile fuso ikaenda kuanguka pale pale alikokuwa yule mzee. Alafu chini yake kulikuwa kuna nyumba, ile fuso ikapitiliza ikaenda kuanguka kwenye ile nyumba, na kwenye ile nyumba yule mwenye nyumba akafa, ile fuso ilimuua, na yule baba ndio alikuwa amesimama pale. Kumbe wakati chizi anamuita ni roho imemwingia yule chizi. Mungu akamwambia huyu mzee hawezi kuangamia. Kuna watoto wamecheka jana, kuna watoto wameshangilia jana, huyu hawezi kuondoka. Mungu akamtumia yule chizi, akamwokoa yule mzee na kifo, akamwokoa mzee na ajali. Lakini mzee alimuona kama chizi. Ngoja nikwambie, kuna mahali kwenye maisha yako Mungu atatumia hata kijiko kukutetea. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ya sadaka. Yule mzee alilia, akalia, akalia, akasema ni nani? Mchungaji Jumapili mzee anatoa shukrani. Mchungaji akamwambia, baba, sio kwamba yule ni chizi na sio kwamba umepona tu ajali. Kuna waliokutakia mema Jumapili hapa, kuna watoto wameshangilia kwa ajili yako Jumapili. Mbingu haziwezi kunyamaza ukafa, mbingu haziwezi kunyamaza ukaondolewa uhai. Ni kwa nini? Wanajua thamani yako kwenye madhabahu. Huyu baba ni kama Abigaili, alijua thamani, akasema hapana, sadaka hii nitatoa kwa ajili ya watoto. Ngoja nikwambie, sadaka inabadilisha hukumu, sadaka inabadilisha maangamizi, sadaka inaondoa vifungo kwenye familia hata pasipo kuomba. Walokole wenzangu, Sisi tukiwaambiaga hapa habari ya kutoa sadaka, hili neno nalipenda, sijui kwa nini. Huwa tukiwaambia hapa habari ya kumtolea Mungu sadaka huwa hawaelewi. Unamwambia ndugu yangu kuna wakati wa kuomba, kuna wakati wa sadaka, hawaelewi. Tunamwambia tuna sadaka, mzee Hagai anaomba hapa, jamani tunaweka madirisha, jamani kuna mkutano wa injili, jamani kuna semina, tunajenga madhabahu, kuna vitambaa vya kuweka madhabahu. Hizi ni tenda za kiroho, zishughulikieni, hizi ni tenda za kiroho. Lakini kuna mlokole anakuambia, mtumishi Mzafa, mtumishi Kiwelu, oh mimi nawainua, oh mimi tuna sauti yetu tunaongeaga, oh mimi nitawainua, mimi nawainua, hebu tuinue sadaka, oh rabashika rabashika. Ngoja nikwambie wewe, pamoja na rabashika, kuna wakati wa kutoa sadaka, kuna wakati wa maombi, kuna saa kukemea mapepo, kuna saa ya kutoa sadaka. Wacha nikwambie, hautafanikiwa kwa sababu ya maombi, utafanikiwa kwa sababu ya kutoa sadaka, na maombi yanasukuma sadaka tunayoitoa. Bwana asifiwe. Hebu piga kelele la shangwe, sema haleluya. Sadaka inabadilisha, sadaka inabadilisha historia. Abigaili alibadilisha historia. Alafu cheki sasa, Daudi alivyoachilia msamaha, Abigaili akarudi kwa Nabali.
Sema ehe. Napenda story. Akarudi kwa Nabali. Aliporudi kwa Nabali, akamkuta mume wake ameandaa karamu, anasherekea na marafiki na vijana wake, karamu ya maana. Alafu Biblia inasema amelewa chakari, yaani hana hata habari. Kuna mtu kaenda kuomba rehema kwa ajili ya familia, lakini yeye haelewi, amelewa chakari. Na nani Abigaili, kwa sababu ya ile hekima ya Mungu iliyokuwa ndani mwake, akamwangalia mume wake. Biblia inasema hakumwambia chochote usiku ule, kwa sababu alikuwa amelewa. Akasubiri kukapambazuka. Maana yake nini? Kileo kimeondoka, pombe zimemuisha. Ndipo na Abigaili akamwambia mume wake kilichotokea jana. Biblia inasema alipomwambia Nabali, Nabali hakushtuka, moyo wake ukawa kama jiwe. Yaani inawezekana moyoni alisema, tajua mwenyewe, wewe na huyo Daudi wako tajua mwenyewe, haya nihusu. Yaani Biblia inasema moyo wake ulikuwa kama jiwe, haukugusa wala kushtuka kwa chochote. Abigaili akaumia moyoni, akaenda akawa anamlilia Mungu wake. Sikia kilichokuja kutokea. Wao walifikiri ya kwamba, au Nabali alifikiri ile habari ni Abigaili na Daudi. Nabali hakujua ya kwamba habari ya sadaka sio ya mtu tu, bali sadaka ni ibada. Ile sadaka aliyoitoa Abigaili, maumivu aliyokuwa nayo Abigaili na maumivu aliyokuwa nayo Daudi mtumishi wa Mungu yakafika patakatifu. Biblia inasema Mungu akaghadhabika, akamuua Nabali. Mwinji imekaje hiyo? Mungu, sio Daudi, sio Abigaili, Mungu akamuua Nabali. Sikia, kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Niwaambie wenye haki leo, ukiwa mwenye haki utakuwa kama Abigaili. Maangamizi yalipoingia kwenye mji wake, Abigaili alikuwa salama. Ila yule mwanaume mpumbavu asiye na akili, Biblia inasema Mungu akamuua. Alafu Mungu bwana, Mungu shikamoo. Yule yule Abigaili, viherehere wakatoka wakamfikishia Daudi, wakamwambia Daudi, bwana wako Mungu amemuua Nabali, Nabali amekufa. Na Daudi akainua mikono akasema, Bwana amejilipiza kisasi juu ya mtu huyu, hiyo damu ilikuwa iwe mikononi mwangu, lakini Bwana huyu mtu alikusudia mabaya, lakini sisi tulikusudia mema. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Wakati Daudi anasema hivi, Daudi akasema, yule Nabali niliyemuona, Abigaili niliyemuona, mwanamke mrembo mwenye sura nzuri, mwenye hekima, siwezi kumwacha. Akatuma wazee chapo, akasema, nendeni mkampose huyu, nitamuoa. Ngoja nikwambie, kufumba na kufumbua, Abigaili anaibukia kwa mfalme, mke wa mfalme, akawa ni mke wa mfalme. Nabali yuko kaburini amekufa. Oh, Abigaili anaendelea kula maisha baba. Abigaili anaendelea kula mbuzi choma. Abigaili anaendelea kula bata. Ni kwa nini? Yuko Bwana anayelipa mabaya badala ya mema. Na hichi ndicho ninachotaka nikwambie, ukiwa mwaminifu kwa Bwana, ukimtolea sadaka, ndivyo Bwana atawafanya adui zako, ndivyo Bwana atawafanya adui zako kwenye biashara, kwenye ndoa yako, kwa watoto wako waliokusudia watoto wako wafe. Hivi ndivyo Bwana atakavyowafanya, atalipa mabaya badala ya mema. Sisi tuna Mabaya, lakini Bwana akilipa ubaya wake, ngoja nikuambie baba, hautabaki salama. Yesu akiangalia akilipa kwako, hautabaki salama. Badilisha maisha yako, na kinachoweza kubadilisha hiyo historia ni sadaka peke yake. Hapo sasa ukiwaambia toeni, sio Kwembe. Kwembe Mungu amebariki nyie na watoaji. Hali tena mna kanisa zuri namna hii, jipigieni makofi. Sio Kwembe, ni kule kwetu Ukonga. Huku Mungu amewabariki. Lakini mwinji, aminini, mtu pungiani namna hii. Mzee Hagai anavyopambana, kamati ya ujenzi, wazee wa kanisa mnavyopambana, katibu unavyopambana kuandaa project za ujenzi mpaka Juni tujenge, tufanye hivi. Amini msiamini, hapa hapa tulikokaa kwenye kanisa hili tulikokaa, mnavyohangaika kupambana namna hii, kuna mtu amekaa na umekaa naye kwenye benchi moja usiku, alikuwa hapa, wasijenge, wasijenge, wasijenge. Yaani usiku kucha aliwanga kwenye hili kanisa wapo, sio kwamba hawapo, wanawanga. Kwa nini? Wanajua kanisa likiisha nguvu itakayoinuka. Wanapambana usiku na mchana, wamemwaga na viunga hapa, ibada isiende, ibada iwe nzito, mwinjilisti asinzie ibadani, mhubiri asahau mahubiri, kwaya vyombo viharibike. Wako hapa na wamefunga ngudo namna hii. Yaani hapa amefunga ngudo, tunahubiri, amefunga ngudo. Ngoja nikwambie, funga ngudo, wanga asubuhi, mchana kweupe, jina la Bwana Kwembe litahubiriwa, kanisa litajengwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kama umekaa na mmoja, mwambie kama na wewe, mwambie kama ni wewe basi tunajenga. Huo ni utabiri. Tena mshike mkono, mwambie kama ni wewe bado tunajenga. Tena mwambie na ukifa tutakuagia hapa hapa. Wakina Nabali wapo, hata kwenye baraza mwinji Nabali wapo, kwenye vikundi kwa yakuu wakina Nabali wapo, kwa ya vijana Nabali wapo. Huyo mwalimu atuambia nini? Kwani yeye ndio kaanza kufundisha kwaya? Huyo mwinjilisti nini? Kwani yeye kwanza kukaa usharika? Walikuja wengine na ataondoka. Huyo mzee Hagai nani? Walishakuja wengine. Yaani wakina Nabali wapo. Nyie kina Nabali nasema na nyie, hata kama mpo kina Nabali, tunajua wakina Abigaili bado wapo, wakina Abigaili wapo. Huyu ndio Abigaili uliobaki, na kama upo Abigaili kwenye familia, Yesu akuinue na uzao wako, Yesu akuinue na kazi yako, Yesu ainue watoto wako. Kama kuna kina mama Abigaili, hebu piga makofi, Yesu asikie. Sema haleluya. Hebu mguse jirani yako, mwambie wewe ni manka au ni Abigaili. Wakina Nabali wapo mpaka kazini. Huyo bosi ni nani? Huyo mtoto mdogo amemaliza tu chuo ametukuta hapa. Huyo bosi ni wakina Nabali. Waambie mimi sio bosi, mimi ni Abigaili niliyotumwa na Bwana kwenye hiyo ofisi. Yaani kaja tu kwenye huu mtaa magorofani juzi, anajifanya yeye ndio mwenye mtaa. Kwani gorofa lake ndio la kwanza? Atuulize sisi, hao ni kina Nabali. Na waomba tena kazaneni, huo mtaa atauacha. Kwa nini? Wakina Abigaili bado wapo. Nabali alikufa, Abigaili anaishi. Tunatangaza kifo cha kina Nabali kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kama wakina Nabali wapo kwenye kwaya vijana, tunatangaza msiba juu yao. Kama yupo kwenye kwaya kuu, tunatangaza msiba. Kama yupo kwenye jumuiya yenu, tunatangaza msiba wa Nabali kwa jina la Yesu. Bali tunatangaza rehema ya kina Abigaili wanaoishi, Abigaili wanaomtolea Mungu sadaka. Sadaka inabadilisha historia. Kuna mtu anabisha. Chakula ni sadaka. Jumapili ndio neno nilimaliza nalo hapa. Chakula ni sadaka. Usile cha mtu kabla hujajua anataka nini au anataka kuambia nini. Chakula kinabadilisha mtazamo wako. Bwana asifiwe. Okay. Hili nilisema kwa hivi. Wewe hujawahi kukutana na mtu kijana tu mzuri, Biblia inasema kuna vijana wazuri wa sura, wa umbo kama Abigaili. Unamkuta kijana mzuri, handsome boy, yani akivaa shati amekaa, akivaa suruali amekaa, akivaa kiatu kizuri, yani unatamani kuona huyu kijana. Hivi hebu siku nimuone mke wake, yani natamani siku nimuone huyo mke. Alafu siku unakutana na mke wake, unajua kuna kile kicheko cha unafiki. Yaani mtu anajiuliza, hivi yule kaka huyu ndio mkewe? Hivi yule mama huyu ndio mumewe? Unajua kuna kitu, pamoja na kwamba kuna vitu Mungu anaunganisha kwa kusudi lake, kuna vitu wakina dada mnielewe, chakula kinabadilisha mtazamo. Unamuona Ima leo kwa sababu hujala chake, unaona miguu yake imekuwa kama tangawizi. Unaona miguu yake, yani unaona mbona miguu yake kama tangawizi, yani mbona vidole vyake havieleweki, mbona kama macho yake yako makengeza yule. Yule, hebu angalia sura ile, yani yuko hivyo. Siku utakapoanza kula vya kwake, kuna kitu kinaingia ndani ya moyo wake, unaanza kusema mbona niliona miguu kama tangawizi, mbona kama miguu yake iko sawa, mbona kama macho yake, acha bwana ni mimi bwana, kumbe ni macho yangu. Yaani yule kaka ni handsome boy wewe, yaani yule dada ni mzuri. Sio ni mzuri, umeshakula vya kwake. Chakula kinabadilisha mtazamo wako juu ya mtu. Huwezi kuelewa kwa nini. Sadaka, chakula ni sadaka. Ukitoa sadaka kwa uaminifu kwa Mungu, Mungu anabadilisha maisha yako mazima. Kama ilivyo kwa binadamu, Mungu naye anabadilisha mtazamo. Kuna watu unamuona unasema, yani yule kaka tulisoma naye, yani shuleni alikuwa anakula kamasi anapiga Nike, yani leo ni tajiri. Yani yule kaka alikuwa ameliwa funza, tulikuwa tunamtoa funza darasani, lakini yule brother ana hardware, lakini brother ana madaladala, yule brother ana nyumba 6, yani kijijini kajenga. Njoo uliza siri yake, alijua madhaifu yake, alafu akatulia kwenye madhabahu ya Bwana, akasema, Bwana, wanadamu wanavyonitazama sivyo unavyonitazama, mimi nitakutazama wewe. Alivyomtazama Mungu na sadaka, Mungu akabadilisha maisha yake. Watu walimuona mliwafunza, watu wanamuita tajiri. Alo mzee tajiri, yani ni kijana kule kwetu Chagani, ukiwa na hela unaambiwa shikamoo mtoto. Ni kwa nini? Sio tu shikamoo mtoto, fedha inabadilisha mpaka mtazamo wa watu kukutazama wewe. Hivyo na Mungu alivyo, unavyosimama mbele za Mungu na kumtolea Mungu, anabadilisha maisha yako juu ya jinsi watu wanavyokuona. Hujaelewa? Anabadilisha maisha yako watu wanavyokuona. Leo nimeongea na kina Abigaili hapa, nimeongea na wewe. Hii ni sauti ya Mungu 2026. Kuna mahali Mungu anataka badilishe maisha yako. Kuna mahali Mungu anataka waondoe kina Nabali ili Abigaili aishi maisha matakatifu, ili Abigaili aishi maisha mazuri, ili Abigaili afanikiwe hapa duniani, ili Abigaili uishi kwa amani. Mungu anataka waondoe kina Nabali. Hata kama ulitapeliwa kwa kiwango gani, hao ni kina Nabali. Ukiwa kama Abigaili, Yesu atarudisha hata heshima yako iliyopotea, heshima ya biashara iliyopotea, heshima ya ndoa iliyopotea, heshima ya biashara iliyopotea, heshima yako kwenye familia iliyopotea. Ukiwa kama Abigaili, Yesu tunayemwamini atairejesha heshima yako maradufu maradufu, na watu washangaa, watakuuliza imekuwaje? Mwambie mimi sijui. Ilikuwaje? Mimi sijui. Amefanyaje? Mimi sijui, ila ninachojua nalikuwa kipofu na sasa ninaona. Ninachokijua nilikuwa maskini na sasa ni tajiri. Ninachokijua nilidharauliwa, nimeinuliwa tena. Madhabahu ya Kwembe 2026, kuna watu wanaenda kubadilisha historia, kuna watu wanaenda kubadilisha maisha yao, kuna watu wanabadilisha ndoa zao, kuna watu wanabadilisha kazi zao. Ni kwa nini wameamua kuwa kina Abigaili? Alibeba sadaka Akaenda kwa mfalme na mfalme akagairi ghadhabu yake. Kama Daudi aligairi, nakwambia hata ukibeba sadaka yako kwa Yesu, Yesu hata kama kuna mabaya yalitabiriwa 2026 hayatakupata kwa jina la Yesu Kristo. Simama kwa miguu yako. Kabaya. Sadaka inabadilisha wapendwa. Wapendwa, sadaka inabadilisha. Sadaka inabadilisha historia kuliko tunavyofikiri. Wanafikiri hapo uliko umefika, bado hujafika. Kuna watu nazungumza nao hapa. Asante Roho. Mungu amekupa nyumba moja mbili. Mungu amekupa gari, bado hujafika, anataka kuongeze tena. Bado hujafika, anataka kuongeze tena. Hautaishia kwenye gari moja mawili, hautaishia kwenye nyumba moja. Mungu kwa mwaka wa 26 akupe na project nyingine mpaka ujenge na apartment na watu waone Mungu unayemtumaini. Mahali ambako watu watamtafuta Mungu wako ni vile Mungu wako anavyokubariki navyo. 2026 mtaa wa Kwembe kuna watu Mungu akabadilisha maisha yenu. Na kama alishabadilisha basi kuna mahali aongeze yale aliyowapa, aongeze maradufu. Inua mikono yako juu. Beti moja nitaimba. Alafu fungua kinywa chako mwambie Mungu. Kale nilitembea nikilemewa dhambi, nilikosa msaada, mateso. Kale nilipotea. Funga macho yako, tafakari maisha yako. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, asante kwa asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya ibada hii. Asante kwa ajili ya neno lako. Nimeisikia habari ya Nabali na Abigaili. Ee Yesu, naomba ufanye moyo wangu kama moyo wa Abigaili, kama moyo wa Abigaili. Ee Yesu, ndani yangu kama kuna roho ya Nabali, ninakuomba Yesu uniondolee hiyo roho ya Nabali, maana sio roho njema, sio jina jema. Ee Yesu, inawezekana kwenye maisha yangu nilikuwa kama Nabali, nikidharau kazi yako, nikidharau sadaka, nikidharau ibada, nikidharau watumishi, na maisha yangu yamepigwa kama Nabali. Ee Yesu, naomba rehema mbele yako, badilisha maisha yangu, ile roho ya Abigaili iingie ndani mwangu, roho ya hekima, roho ya upendo, roho ya kujali wengine iwe ndani yangu kama Abigaili. Ee Yesu, ninasimama na ile damu ya Yesu Kristo inakataa zile roho Ninaomba watoto tena, ninaomba kazi tena, ninaomba biashara tena, ninaomba afya tena. Ee Yesu, unizidishe, unizidishe, unizidishe wale wabaya kwenye maisha yangu. Achia, achia kazi yangu, achia afya yangu. Roho ya Nabali, toka kwenye maisha yangu. Roho ya Nabali, achia maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako. Unajua mahali ambako unapita, hebu nenda kakatae, nenda kakatae hizo roho za maangamizi, roho za magonjwa. Magonjwa sio sehemu ya maisha yako, magonjwa sio sehemu. Huo misiba kwenye ukoo wenu, wewe sio, hautakufa, hautakufa. Kataa roho za kifo, kataa roho za mauti. 2026 kwenye hiyo familia hautakufa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hizo roho za Nabali, za mauti, za kutapanya, za kiburi, toka ndani yako, toka ndani yako, toka ndani yako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na kama kuna roho yoyote iliyotumwa ndani yako, ninaiondoa, ninaiondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Inua mikono yako, sema: Bwana Yesu, ikiwa kuna roho yoyote ya uchawi iliyotumwa kwenye maisha yangu na familia yangu, Yesu umesema tusiache mchawi aishi. Ninatangaza kwenye maisha yangu mchawi yoyote, ninatangaza mauti katikati yao, mauti katikati yao, mauti katikati yao. Enyi wachawi, toka, achia, toka, achia, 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 achia. Fungua kinywa chako, wakatae kwenye afya yako. Ewe mchawi, mkatae kwa afya ya watoto wako, akili zao, achia, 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 kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mungu, neema yako, kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Inua mikono yako juu, sema: Yesu, ninauleta uzao wangu mbele zako, mahali nilipo na mahali ambapo sipo, ninaomba uzao wangu ukatunzwe na wewe, ukafundishwe na wewe. Ee Yesu, watoto wangu popote walipo, waliopo kazini, waliopo shuleni, walioko mikoani, walioko nje ya nchi, Ee Yesu, naomba uinue watu kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya watoto wangu, watakaoenda nao, watakaotengeneza misingi kwa ajili ya watoto wangu, kwa jina la Yesu. Kule shuleni, Ee Yesu, wainulie walimu wema, wainulie matron na patron walio wema, wainulie marafiki walio wema. Ee Yesu, marafiki wabaya juu ya watoto wangu, juu ya uzao wangu, ninawakataa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ee Yesu, nipe moyo wa ibada na kukutumikia na kukutolea sadaka, maana sadaka inabadilisha historia, kama historia ya Abigaili iliyobadilisha akawa ni mke wa mfalme. Ee Yesu, leo hii badilisha historia ya mji wangu na familia yangu kwa jina la Yesu, amen. Hebu mpigie Yesu makofi mengi na vigelegele. Amen. Wiki hii tunayoanza.